Mwananchi, mambo vipi? Punde tu mara baada ya kutua hapa katika airport ya Johannesburg, Afrika Kusini, kikosi chetu kimepata fursa ya kupokelewa na mashabiki wa Yanga ambao wanaishi katika nchi hii, lakini wengi waliotokea Tanzania, wanatokea Temeke na maeneo kadha kadha ya Tanzania, wamekuja kupokea wananchi na wana uhakika kwamba wanasema tunakwenda kucheza vizuri. Karibu kuanzia sasa mpaka tamati utazame mapokezi haya. Hivi ndivyo ambavyo wananchi wa Afrika Kusini wanawapokea wachezaji wa Young Africans. Naam, na mapokezi hapa Afrika Kusini yamekuwa na utofauti kidogo. Yeah. Watanzania wanaoishi huku. Bana, mambo vipi?
Alwatan, Alwatan.
Safi. Niambie.
Inakuwaje baba?
Unaonaje mchezo utakavyokuwa na kwa namna ambavyo matokeo yalikuwa Dar es Salaam?
Eh bwana, mchezo utakuwa mzuri, tunawasubiri hawa watu.
Eh.
Lakini tunawakuta
Yaani hapa uhakika tunakuja kuchukua matokeo yetu, tunaondoka. Wananchi tunaenda fainali.
Tunaenda finali.
Tunaenda fainali.
Tutakuwepo uwanjani?
Lazima tuwepo kwa uwezo wa Mungu, inshallah tutakuwepo uwanjani.
Ndio. Huku Afrika Kusini wanazungumzaje kuhusu Yanga?
Wanazungumza vizuri kwa sababu matokeo mchezo wa kwanza wameuona na kila kitu, na wenyewe wanasema Yanga ni timu bora, ni timu nzuri.
Yeah.
Kwa hiyo na wenyewe pia wanausubiri mchezo ufike, lakini kiukweli wanaogopa. Yaani tuwe wa kweli yani.
Marumo wamewahi kufanya comeback kadhaa katika uwanja wao. Yanga wameshinda magoli mawili. Unaona kuna nafasi yote ya kufika finali?
Hapana, nafasi hiyo hatuioni kutokana na ubora wa kikosi chetu tulichokuwa nacho.
Ndio.
Yaani sisi tunaamini kabisa kabisa, yani kwa uwezo wa Mungu sisi matokeo tunaweza tunayapata hapo Royal Bafokeng na wananchi wanakwenda fainali.
Ndio.
Yaani hiyo iwe isiwe.
Hiyo isiwe.
Yaani hapo ni kwamba Yanga into the final.
Obvious. Obvious.
Yanga into the finals.
Into the final.
Yes.
Kaka, una lolote la kuambia mashabiki wa Yanga waliopo Tanzania?
Yeah. Ya, washabiki wa Yanga hawana watakachokifanya zaidi ya dua. Timu imejipanga for sure, mechi ni ngumu,
Pasco Kabombe. Inakuwaje ndugu yangu? Mambo yanasemaje?
Yeah.
jamaa watataka ku come back kama kawaida yao, lakini kwa ubora wa timu yetu jinsi ilivyo, naamini kwenye matokeo yote atakayotupa sisi tutaendelea mbele.
Nyinyi mnatokea wapi?
Sisi bwana, kama mimi binafsi natokea Temeke Mikoroshini ya kata ya Sandali, huku naishi zangu Port Elizabeth.
Ehe. Ila huku
Nimefurahi kutoka Port Elizabeth kuja kuwapokea wachezaji wangu hapa, timu yangu kwa sababu naipenda.
Ndio.
Ya, na hapa nina tiketi nyingine ya kurudi leo, na fly na kesho niko uwanjani.
Hapo tunatoka
Ndio.
Kesho kutwa uwanjani.
Johannesburg.
Ndio. Mama, ulikuwa unasemaje?
Mimi natokea hapa hapa maeneo ya Kempton Park, karibu na airport.
Ehe. Karibu na airport.
Airport dakika 5 tu, mambo sio mengi, hata kwa mguu lazima nije niwapokee wananchi.
Ukaona mambo yasiyo mengi. Ehe, ukaja kuwapokea wananchi. Ndio. Ukichungulia chungulia mchezo wetu unaona nini?
Mimi naona ushindi. Ushindi tu.
Tutashinda.
Yeah, lazima tushinde.
Inshallah, inshallah. Basi si wacha tukapumzike kule.
Karibuni sana.
Shukran sana, shukran sana, shukran sana, shukran sana. Lakini watani pia wapo. Mpira sio adui. Watani mmefika kutupokea.
Asante kaka, tupo.
Unawaambia nini? Unawaambia nini wa wachezaji wa Yanga?
Wamekuja kupambana, wachukua pambane.
Ehe.
Wasirelax kwa matokeo waliopata nyumbani kaka.
Wapinzani labda wanazungumzaje kuhusu mchezo wetu?
Wapinzani wao wako vizuri kwa sababu wao pesa wanataka ushindi kaka. Si umekuja kupigana? Pigana kaka.
Sasa wewe umekuja kusupport Yanga ama inakuwaje?
Nimekuja kusupport taifa.
Taifa.
Sio Yanga, nimekuja kusupport taifa ndugu yangu.
Mimi nikutakia kila la kheri na inshallah taifa litawakilishwa.
Amini kaka, inshallah.
Asanteni sana, shukran sana. Hivi ndivyo mambo yalivyo hapa airport. Mimi sina lingine la ziada, naitwa Alwatan Abdulaziz. Na huyu ni Fiston Kalala Mayele akiendelea kuonesha namna gani mchezaji mkubwa alivyo mkubwa. Huku ni sio nyumbani kwa Tanzania, lakini Mayele is everywhere. Kila mtu anatamani kupata picha ya pamoja na Fiston, na hivi ndivyo ambavyo unaona wananchi wamejitokeza wengi sana hapa. Pasi wengi hawakudhani kama wananchi wanaweza kujitokeza wengi, hata sisi wenyewe kwenye msafara wala hatukudhani kama wanaweza kujitokeza wengi kiasi hiki, lakini hivi ndivyo hali ilivyo. Mimi sijui ni kuambie nini wala nikueleze nini. Kinachotokea hapa ni wonders, na inshallah wonders itaendelea kutokea na inshallah timu itawakilishwa, taifa litawakilishwa. Yes, nadhani umejionea mwenyewe kile ambacho kimetokea hapa. Mimi sina lingine la ziada zaidi ya kukuambia wewe uliokuwepo nyumbani Tanzania, endelea kuomba dua nyingi kwa ajili ya Yanga, endelea kuomba dua nyingi taifa liwakilishwe vyema. Sisi Yanga TV tunadhaminiwa na kampuni kubwa haya, tunadhaminiwa na Sport Pesa, tunadhaminiwa na GSM Sports, tunadhaminiwa na Afya Drinks, na tunakushauri uweze kulipia Yanga app na subscribe Yanga TV. Naitwa Alwatan Abdulaziz, mwananchi aliyokuwepo Johannesburg, Afrika Kusini.